Naomba wewe kama mwalimu mkuu afu mwalimu wangu, nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja, unipe fomu ya kulipiti niweze kusoma tena mwakani.
Ndio. Ndio. Uko tayari kusoma mwakani?
Na nipo tayari.
Uko tayari usome mwakani?
Kuruthumu Muhammad Yakubu ni msichana mwenye umri wa miaka 17 ambaye ni mwanafunzi wa shule ya Bweni Sekondari kidato cha 4 mwaka huu. Msichana huyu amekuwa akisumbuliwa na matatizo ya macho kwa muda sasa, lakini licha ya kukabiliwa na matatizo hayo alikuwa akiendelea na matibabu na kupata masomo katika shule ya Bweni Sekondari. Lakini hivi karibuni mwalimu mkuu wa shule hiyo ameweza kuzungumza naye akiwa kwa sasa amepata tatizo la mishipa ya macho kusinyaa na kusababisha kushindwa kuona kabisa, ikiwa ni kidato cha 4 na tarehe 15 mwezi wa 11 anatarajiwa kuingia katika chumba cha mtihani wa kumaliza masomo yake ya kidato cha 4. Kutokana na hali halisi yake, wazazi bado hawajaweza kumudu gharama za matibabu ya msichana huyo na kuiomba jamii wahisani mbalimbali walio na uwezo wa kumsaidia wamsaidie ili aweze kupata matibabu na kurudi katika hali yake ya mwanzo ili aweze kuendelea na mitihani ya kidato cha 4 mwaka huu. Lakini kutokana na uhalisia aliyokuwa nao kwa sasa, Kuruthumu ameomba ingekuwa ni vyema zaidi akafanya mtihani kwa mwaka 2022 kutokana na muda mwingi kutokuwa shuleni, akieleza ni muda wa miezi 4 sasa hajawahi kwenda shuleni hata siku moja na yupo nyumbani, hali ambayo inaweza kusababisha kuzorotesha ufaulu wake na kuomba arudie mtihani huo. Tumsikilize Mwalimu Maswi wa Bweni Sekondari ambaye ndiye mwalimu mkuu wa shule hiyo akizungumza naye kwa undani zaidi.
Kidato cha nne na matatizo ya macho,
Shule gani unasoma Kuruthumu?
natokea shule ya bweni.
Shule ya Bweni. Kwa hiyo mwaka huu 2021 upo kidato cha 4, si ndio? Aha, sasa Kuruthumu, tatizo lako la macho lilikuanza lini?
Lilinianza muda mrefu, ila lilikuwa linakuja linatoka, linakuja linatoka.
Linakuja linatoka.
Sometime naweza nikalala usiku, nikaamka asubuhi najikuta sioni tu. Nakaa kwa muda hivi nakuwa naona. Au muda mwingine nikikaa katika jua kali, macho yananiuma afu yanatoka machozi, nikitoka pale nakuwa sioni. Macho yanakuwa giza giza.
Inakuwa giza kabisa.
Alafu muda mwingine nitachukua kitabu, nitaona zile herufi kama moja zikaa chini, moja zikaa juu, lakini mstari mmoja. Lakini naona nusu zikaa chini, nusu zikaa juu.
Ndio. Aha, na umeshaenda hospitali?
Nienda Kinondoni pale nikapimwa, nikaambiwa niende Muhimbili kule, nikaenda CCBRT Msasani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hivi nikarudi nikatumia dozi mpaka tarehe 20.
Ndio. Ndio.
Nimeambiwa mwezi wa 10 niende tena tarehe 10 nikafanye check up tena.
Ndio. Aha. Aha. Kumoya, pole sana.
Asante.
Sasa wewe upo kidato cha 4, mtihani utaweza kufanya kweli katika hali hiyo?
Siwezi.
Huwezi kufanya. Nini maoni yako?
Mimi nilikuwa naomba wewe kama mwalimu mkuu afu mwalimu wangu, nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja, unipe fomu ya kulipiti niweze kusoma tena mwakani.
Ndio. Ndio. Uko tayari kusoma mwakani?
Na nipo tayari.
Uko tayari usome mwakani kutokana na hali iliyokupata? Aha. Sawa. Na mtihani wako kwa mfano ukichapishwa maandishi makubwa, unaweza ukauona kweli?
Naweza nikauona, lakini nilikuwa naomba hivyo kutokana na muda mrefu kidogo sipo shule, kwa sababu na miezi kama 4 sipo shule.
Ndio, haupo shuleni.
Kwa hiyo nilikuwa naomba tu unipe fomu nirudie mwakani.
Urudie mwakani.
Nakuomba mwalimu.
Sawa. Sisi tutakuombea na tutajaribu kuomba, lakini kinachotakiwa kuna utaratibu, kwa sababu si umesha saini masomo yote kwamba utafanya mtihani, si ndio? Na picha ulishapiga, si ndio? Aha.
Kwa hiyo taarifa itakayoandikwa tena haiandikwi tena na mkuu wa shule. Mimi
Basi hadi kufikia hapo, Haswa TV hatuna la ziada. Kutoa ni moyo na si utajiri. Wenye kuweza kumsaidia msichana huyo wamsaidie ili aweze naye kutimiza ndoto zake za maisha. Kumbuka, kumsaidia msichana ni kuisaidia jamii pia. Msichana ni mama, msichana ni mlezi wa familia.